Haya wewe bongo nusu. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Maana kutwa tu unanipiga matukio, yani kutwa tu maovyo ovyo, kunivuruga, yani kunichemsha kichwa. Yani unataka paka mishipa ya damu isipeleke damu. Yani ndugu yangu, yani wewe ulikuwa wapi? Na kipi cha kufanya paka umechelewa kuja kazini? Unakuja sasa hivi. Ulikuwa wapi Saidi Kichwa? Bosi, mi unajua kuna muda mwingine usikurupuke tu na mkurupuko wa kumshambulia mtu na maneno. Inatakiwa utulie, ushikilie breki ya mdomo, alafu muulize nini kilikusibu paka umechelewa kuja, hujaja kwa muda ofisini. So tunaanza kuwasha tu mvua ya maneno, hujui maskini ya Mungu hata. Yani bosi, itabidi uniulize kwanza kimenisibu nini? Wewe yamekukuta manini? Mtu mwenye mvululu vululu kichwani tu. Kila siku masonge. Nini kitakachokuwa kimekukuta wewe? Wakati kila siku yani wewe ni mtu wa mazonge mazonge, kunivuruga, kunifanyaje? Huna sababu yoyote ya msingi. Mimi najua kabisa ni akili zako zimekutuma tu. Huna lolote la msingi wewe. Haya, unaweza kuniambia kimekukuta nini? Kama una sababu ya msingi sema. Sasa iko hivi. Wakati mimi nilikuwa nakuja zangu, nimeamka vizuri, nimejiandaa, niko na mudi kabisa na munkali kwamba leo nije nichape kazi mpaka nichanganyikiwe. Sasa wakati nakuja nikasema nipite kwenye kamgahawa fulani, nipitie hata vitafunwa fulani hivi ili nije navyo huku baadaye ni muda ukifika angalau nishushe shushie kama chai kama nini. Nikakutana na mtu. Huyo mtu kufika pale kanizingua zingua, ghafla kunishika bega, mara kabadilika badilika, naona mazonge, mara anakuwa mzee anakuwa kijana. Baada ya hapo nikasikia tu kama msisimko, yani kama sielewielewi, akaondoka. Baadaye mimi nimeingia mule ndani najihisi kama napungukiwa kitu. Naenda chooni nashangaa, sioni cha kukojolea sikioni. So unaona sasa, yani kama nilijua tu. Sasa kwa ushauri binafsi, usije ukavuta bangi, sawa? Yaani akili zako tu zilivyo hivyo ni bangi tosha. Ukija kuchanganya tu na bangi, haki ya Mungu utaweuka Saidi Kichwa. Nakwambia haki ya Mungu. Sasa hivi kastori kako wako kauongo na kweli ndio unaniletea mimi mtu mzima mwenye cheo kabisa, katibu wa usajili wa vyama vya kijamii vya nchi. Unaniletea mimi story ya hivyo. Wewe Saidi Kichwa, mbona sio kawaida yako kukaa kimya kuwa mpole hivi? Kwa hiyo unataka uniambie unachokimaanisha kimetokea au unachokimaanisha ni kweli? Kwamba hayo uliosema mtu kakushika sijui bega ikawa hivyo, na umesema umeenda chooni ndo ukawa mfyekeo, kwamba hamna kitu. Ni kweli au maana sijakuzoea hivi? Maana wewe unanibaki tu baki una majibu fulani hivi ya mfyatuo, nikikwambia unajibu. Sasa ukimya wako huu unanitisha. Mimi bosi nakwambia kweli. Yaani mwenyewe kuna muda nilijua labda ni akili zangu sawa, najijuaga mimi kidogo ni chengu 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 kidogo, kuna fuse fulani imekatika. Lakini so kwa namna hii. Yaani mimi naenda kabisa naangalia nakuta akapo, yani nadhani hii ni kweli, ndio maana nikaja hapa nije nikuambie yaliyonitokea, sielewi, yani kama ni uchizi, lakini sio hivi.
Yaani baba Mwita utie fyenge, mimi nachanganyikiweko. Kwa nataka kuniambia kwamba yule yani nashinda kueleweka. Niambie nielewe vizuri. Kwamba wewe ulivyoendako sijui uko wapi kazini, ulivyorudi sijui ukakutaneko na nani, sijui akakushika sijui bega, sijui ikawaje kawaje baba Mwita. Rudia tena, nimeshinda kueleweko.
Shida mama Mwita, nawe kichwa chako ni kama vile sijui kama jiwe. Yaani kufikiria kwa uwezaji. Yaani kila kitu mimi nyonge mara mbili mbili wakati unaona mwenzako na matatizo. Mimi sirudieko. Yaani ni ndo shakwambia kwamba nimekutana na mtu kanishika kwa bega, ghafla ndo hivyo zaga likapotea. Sasa wewe unataka mama Mwita, hemu usitaki kunijaza ko. Usitaki kunijaze ko. Tie fyenge mimi na hasira mama Mwita.
Yaani nimekumbukepo. Uyele kuja akakufyeka hizo nanili zako ni mara mia tu angekuweko. Yaani angekuua kabisa, angeniondolea shida. Yaani ningemtafuta kwa ningempa na hela kabisa kwamba umenifanyia kitu cha maana. Maana sasa hapa hii, yani hamna alichofanya tu, angekuua kabisa tu kajulikanako kwamba hapa baba Mwita kafariki, ili nipate amani niishi peke yangu kwenye huu mjengo. Maana nilisha chokemo.
Yaani mama Mwita, Mama Mwita, we ni nyoka. Yaani kwa hali hilo nitokeeko unawaza kwamba ni mara mia angeniua. Yaani hapa ndo najua kabisa kwamba kweli nilivagaya kwa vagaa niliokota, yani sijui hata mwanamke nilikutoeko wapi. Yaani unakuwa na roho ya hivyo. Mume wako nimekutwa na hii shida, unaanza kusemea kwa kwamba eti ni mara mia ningekufa. Hivi kweli wewe ni mwanamke ama ni nyoka? Hivi nilikutoa wapi? Nikumbusheko.
Yaani mwenzangu, nimejaribu nikunafikie, nikusikitikie, lakini kanafsi kangu kanasema acha. Yaani siwezi kabisa kusikitikepo. Yaani hata kama ungekufa leo, yaani mimi ningekuwa mwerere. Yaani ningekuwa sasa hivi maisha mazuri, yaani ningekuwa na amani ya moyo kwa sababu mwanaume wewe umenileta huku ni kama ni gereza. Kwa hiyo sasa hapo yaani amekoseko kidogo, yaani angetakepo angechukuepo kabisa usingerudipo hapa, yaani maisha angekuwa mwerere.
Yaani mama Mwita, baada utafutieko njia kunisaidieko, lakini ndo kwanza unaanza kuniambieko mi mambo sijui ya kwamba sijui ni bora tu ningefanyeje. Mama Mwita, kumbuka nilipokutoeko ulikuwa hovyo hovyo, ulikuwa kiunzi kabisa, yani ulikuwa kama kuni fulani iliyokaukepo. Alafu sasa hivi unaanza kunisemeko. Mama Mwita, unasahau nilipokutoepo.
Shida yako baba Mwita, we ni mjeuri. Yaani kimekuramba lakini bado unakuwa mjeuri mjeuri. Inatakiwa uwe hivyo, upoe hivyo ndo nikusaidieko. Lakini sio unaanza tu kupaniki paniki unanipanikia. Hapo kidogo ndo umeongea hapo point.
Haya, nadhani tumeshafikisha kama wawili hivi kwa ndugu yangu, yani sasa nadhani sasa hivi angalau maendeleo yatakuwa yanaonekana onekana, maana ndugu yangu mimi nimesha kuchoka kwa kweli, maana sijai kufikia muda tu na sipendi muda na wewe mwenyewe kichwa chenyewe kibovu hicho eh? Sasa hapa nategemea wamebakia kama watatu au tunachapa chap chapu tu hapa tunaenda tuingie hata sokoni hata Kariakoo wapi tuende tu parangile parangine. Baada hapo tukimaliza kila moja kushoto kila moja na yake. We msukule, sina kusemesha au yule mzee tayari ashaanza kukusemesha akilini mwako humo tayari kashaingia kwenye ubongo huko, mnazungumza kimya kimya kwa sababu mimi hapa niko nakusemesha, naona unazubaa tu upo kimya. Haya, hem niambie nini kinaendelea sasa? Maana naona nakusemesha wewe una yako tu, sijui ndo huyo mzee sijaelewa. Haya, ni nini shida? Kwa sasa hivi ndo tunaenda hivi hivi tu, hamna kuongea wala nini ndugu yangu. Yaani kadri ya siku zinavyoenda ndugu yangu nazidi kuweuka tu Shida ni nini ndugu yangu? Kwani kuongea uwezi kunijibu? Au raundi hii sasa ndo yule mzee kakwambia usiongee na mtu? Au ndo utakayeongea naye tu naye zinafyekeka nani zinapotea? Sasa kwa bana mimi najaa kwenye mfumo. Eti ndugu yangu. Sasa Kimwaga, wewe ulitaka nianze kuropoka niongee nini sasa? Yaani hapo cha kuongea na wewe sina. Yaani sina sababu tumbo wote wa kuongea na wewe sina. Cha msingi tu hapa kama tu ni kutafuta watu wengine tutafute, lakini kuongea na wewe nimeshachoka. Usinichoshe ubongo ndugu yangu. Maana wewe waga unalopoka lopoka tu. Yaani muda wote unajihisi kuongea, mdomo unawashawasha tu. Naomba tu twende tutafute watu basi, sitaki kuongea sana mimi. Yaani ndugu yangu sawa, mimi nimekuelewa. Lakini fanya ufanyavyo chonde chonde, sio kanijumlisha kwenye huu msala. Mimi nitajitoa kadri niwezavyo kukusaidia, lakini usije kanizunguka ndugu yangu, kaniingiza kwenye msala, maana wewe akili zako nazijua ndugu yangu. Kwa sasa kama ni ukimya ukimya huu sawa, ukimya ukimya na uweza, lakini sio kuzungukana ndugu yangu, aja na mimi ukanifanya mazaga yakapotea. Na kadri unavyozidi kuongea ndio unanifikirisha kwamba na wewe nikujumlishe kwenye huu msala. Na sijui kwa nini nachelewa. Sababu unavyozidi kuongea unanikera. Yaani mtu unaongea utafikiri sijui mashine ya nini, sijui kusagia mbao, sijui mashine ya kusaga na kukoboa unga. Yaani ni mara mia tu ukafunga hilo bakuli ukatulia. Shughuli ipo sasa hapa.